Mafarisayo wanayotenda hayalingani na wasemayo, maana wao hunena tu na hawatendi iwapasavyo. Msiwafuate kwa matendo. Waandishi na Mafarisayo wameketi kiti cha Musa. Basi yote wanayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende kama wao. Bwana asema. Msiwe kama waandishi Mafarisayo wanayotenda hayalingani na wasemayo, maana wao hunena tu na hawatendi iwapasavyo. Msiwafuate kwa matendo.
Kuna umati mkubwa wa watu wamekushikilia mikono ili uendelee kufanya nini? Kumtumikia Mungu bila kujibakiza.
Maana hufunga mizigo mizito, kutwika watu mabegani, wasitake wenyewe kuigusa, kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao huyatenda ili kutazamwa na watu. Bwana asema.
Watu wengi wanapenda tufanye vizuri, ni wachache tu ndio wanaotaka tuanguke ili waanze. Wengine wa wengi.
Msiwe kama waandishi Mafarisayo wanayotenda hayalingani na wasemayo, maana wao hunena tu na hawatendi iwapasavyo. Msiwafuate kwa matendo. Jihadharini sana na watu wapendao kusifiwa na kujivika mavazi ya ngozi ya kondoo machoni pa watu, walakini ndani mbwa mwitu. Yesu akawaonya wanafunzi wake, msipende heshima kwa umbo la nje, bali muwe watumishi wa watu kwa ajili ya sifa ya Mungu aliye mbinguni. Msiwe kama waandishi Mafarisayo wanayotenda hayalingani na wasemayo, maana wao hunena tu na hawatendi iwapasavyo.